Habari mtazamaji, kwa majina tena ni Nancy Mungai. Nimekuwa nikiwafundisha Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili na wanao ambao wamesubscribe, mnakumbuka wakati uliopita tulipofikia awali, ndio tumekuja kuanzisha sasa penye tuliachia awali. Kwa herufi ambazo tuko nazo leo, vile niliwaambia tutafanya herufi zote mpaka ziishe, tutaenda herufi ambayo tunaita S na ndio E hapa, na T na U na V. Hizi herufi ukizitamka kwa kujifundisha Kiingereza, S una sauti yake unapoanza kusoma neno inaitwa S. T unasema T. U kidogo inakuwa tatizo juu unasema A. V unasema V. Nitarudia tena. S, S, T, T, U, A, V, V. Nitarudia tena. S, S, T, T, U, A, V, V. Sasa nimejaribu kukusanya maneno kulingana na herufi ambazo tuko nazo leo, na ndio hii moja. Tukikuja kwa S, tunajaribu kutengeneza neno kulingana na tamko la herufi. S, S, A, T, sat. S, A, T, sat. T nayo tulisema herufi ni kutamkwa T, T, A, V, T, A, V, tav. U nayo tukasema tamko lake ni A, T, A, V, tav. Ndio nimeweka hizi hapa mbili uone zinafanana kwa tamko, lakini herufi ni tofauti. Hii ni T, A, V. Manake A, wale walionifuata, A ndio tulianza nayo, na A nayo pia inatamkwa A kama hapa hivi U. Majina sasa hapo ukikuja kusoma unasema tav. Mwenye anakuja tena kusoma hapa akitumia herufi ya U anasema A, tena inakuwa tav. Lakini kidogo kuna utofauti ambao pengine hutauona ukitamka matamko ambao majina ni herufi tatu, pengine kama ni majina refu kidogo. Halafu tumekuja kwa V, tulisema tamko lake ni V, V, A, S, V, A, S, verse. Ni V, A, S, verse. V, A, S, verse. Sasa nitarudia nikisema herufi venye inaitwa, kila herufi venye inaitwa na tamko lake na jina lenye tumetunga kufuatia herufi na tamko zake. Herufi ya S, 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 A, T, sat. S, A, T, sat. T, T, A, V, tav. U, T, A, V, tav. V, V, A, S, verse. Verse. Sana sana utasikia A inatoa kama inavuta kidogo, haitamki vile A unafungua mdomo kabisa. Verse, verse. Kama ingekuwa hapa ni A tungesema verse, lakini kama ni U unasikia ni kama unafunga mdomo kidogo, verse. Tutarudia tena. S, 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 A, T, sat. T, T, A, V, tav. U, T, A, V, tav. V, V, S, verse. Hivi ukiweza kutamka hivyo, unaweza fanya mazoezi na majina zingine, bora tu umejua tamko la hili ni E, ni S, T, V, U, U ni A na V ni V. Nataka kurudia tena. S, S, A, T, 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 A, V, U, T, A, V. Ni vile singeweka hii U hapa mbele, lakini tu bado utajua maana ya kutamka vizuri ikiwa ndani. Sana sana utaikuta hii kwa sababu ni short vowel inakuanga ndani. V, V, S, verse. Kwa sasa hizi sitaweka mingi sana kwa sababu hazina mambo mengi. Manake nimebakisha kidogo sana, nimebakisha za mwisho na ndio naenda kutoa kwa hiyo video nyingine. Alafu kuanzia hapo sasa nitaleta maneno marefu marefu na nitajaribu kuletea maneno marefu kutamka na maana yake. Hivi sasa ilikuwa kile tu tulikuwa tunasema ni mwanzo wa Kiingereza. Kiingereza iko na taratibu zake na huu ndio mwanzo. Mwenye yote nafundisha Kingereza, kama unataka kukijua Kiingereza sahihi, unaanza taratibu. Hii ndio taratibu ya kwanza, kidogo tumechukua muda sana, na kuanzia sasa nitajaribu kuharakisha hivi kwamba ukajipea mwezi mmoja mpaka miezi mitatu unaweza soma Kiingereza bila tatizo lolote. Kiingereza ni rahisi. Wacha ni kufundishe mara ya mwisho. S, S tamko A V. S tamko ni S A T, sorry. Na jina ni sat. T T A V, tav. U tamko lake ni A. T T A V, tav. V tamko ni V V V A S, manake ni V A S, verse. Hivi kwa sasa nitafikisha hapo. Asanteni sana kuchukua muda wako kuangalia hii video. Unaweza subscribe kwa kubonyesha kijidude kilicho hapo juu, ndio nikitoa hiyo nyingine na zingine zitakuja baadaye, hautaweza kosa kuziona. Mwishowe natarajia kama miezi 4 hivi, mtu hajui Kiingereza kabisa naweza kuwa anajisomea kabla tuende kwa majina makubwa makubwa. Shukran, tuonane kwa video nyingine.